Ndugu mtazamaji wetu, karibu kwenye makala yetu hii ya siku ya leo. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuongelea hii habari ya vidonge vya uzazi wa mpango kwa wanaume. Siku za hivi karibuni pamekuwa na habari ambayo imekuwa ikisambaa sana kuhusu kuwepo kwa ama kugundulika ama kupatikana kwa vidonge vya uzazi wa mpango kwa ajili ya wanaume. Ikumbukwe kwamba kwenye masuala ya uzazi wa mpango, njia ambazo zilikuwa zinatumika kwa wanaume, njia kubwa zilikuwa ni mbili, ambapo ni ile njia ya kutumia mipira ama condoms, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni barrier, ambayo wanaume walikuwa wanaweza wakaitumia pia. Lakini nyingine ni ile ya operation ambayo tunaita kwa Kiingereza vasectomy, ambayo pia ilikuwa inaweza kutumika kwa wanaume, japo sio wengi ambao wanapendelea njia hii ya operation ambayo ni vasectomy. Sasa zile njia nyingine zote za vidonge na vipandikizi, sindano na nini, zote zile zilikuwa ni kwa wanawake, na nyingi ziligundulika miaka kadhaa iliyopita kwenye miaka ya 1960 kuja mbele. Lakini hivi karibuni ndo imeonekana sasa kwamba kuna vidonge ambavyo vinaweza vikatumika pia na wanaume kwa ajili ya kupanga uzazi. Sasa vidonge hivi vimepewa jina la GPHR, GPHR 529, GPHR 529, na hili jina vimepewa kwa sababu ambayo nitakueleza mbeleni, na vinafanyiwa utafiti kwenye chuo cha Minnesota huko Marekani. Na vidonge hivi vinafanyaje kazi? Basi hivi huwa vinazuia protini fulani ambayo inaitwa retinoic acid receptor alpha, RAR alpha, na vinaizuia hii protini isiungane na vitamini A ama kwa jina la Kiingereza retinoic acid, ambayo ni moja ya hatua za muhimu katika kutengeneza homoni ya testosterone. Tunajua hii homoni ndio inayohusika na uzalishwaji wa mbegu kwa wanaume. Kwa hivyo kama tulivyoangalia kwenye makala zilizopita, kuna mahala fulani tulikuwa tunazungumza habari ya vyakula, hizi vitamini na kadhalika. Sasa katika utengenezwaji wa hii homoni ya testosterone, kuna mahala ambapo vitamin A inapaswa kuungana na hii retinoic acid receptor alpha ili mchakato wa kuendelea kutengeneza hii testosterone uendelee kufanyika mpaka hatua ya mwisho ambapo tutapata hii homoni. Sasa hii dawa inakwenda inazuia huu muunganiko. Kwa hiyo ikishazuia, sasa inamaanisha kwamba mchakato wa kutengeneza hii homoni ya testosterone utakuwa umezuiliwa. Na vidonge hivi vimeonekana kuwa na ufanisi kwa 99% au effectiveness yake ni 99%. Havina madhara yoyote mpaka sasa. Na kwa hatua ya sasa wataalamu hawa wanasema kwamba hawajaona madhara, zile side effects, mpaka hatua waliofikia ya kwenye haya majaribio. Na hii wameelezea kwamba sababu kubwa ni kwamba hii kwa sababu sio hormone, ni non hormonal, tofauti na zilivyo dawa nyingi za kupanga uzazi kwa wanawake ambazo ni homono, ndio maana zinakuwa na madhara kadha wa kadha. Lakini hii kwa kuwa ni non hormonal, basi hawakuweza kuona madhara ambayo ni hasi. Na utafiti huu umefanyika kwa panya, na panya waliopewa dawa hii kwa wiki 4 walionyesha kushusha sana kwa kiasi cha mbegu za kiume ambazo ni sperm hadi kufikia kiwango cha kuwa tasa, kwa maana ya sterile. Yaani hawa panya dume hawa ambao walipewa hii dawa kwa muda wa wiki 4, yalivyochukuliwa manii Na kupimwa yalionekana kwamba kiasi cha mbegu ni kidogo sana, kama tulivyojifunza kwenye baadhi ya makala zetu kwamba unaweza ukawa unatoa manii ambayo hayana mbegu au yana mbegu ambazo hazina ubora, quality ile ya kuweza kurutubisha yai. Kwa hivyo hawa panya baada ya kupewa hii dawa kwa wiki 4 na kuchukuliwa sample, ilionekana kwamba mbegu za kiume zilikuwa zinashuka siku hadi siku na kufikia kiwango cha kuwa tasa kabisa, yani sterile, yani zikawa hamna mbegu, na kwa maana hiyo wasingeweza kusababisha mimba. Na walipoacha kuwapa dawa hii ndani ya wiki 4 mpaka 6, mbegu na nguvu za kiume zilirudi kama kawaida, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema ile virility, ule wanaume, masculinity na tabia zote za kiume pamoja na mbegu zilirudi baada ya wiki 4 mpaka 6 ya kusitisha kuwapa hawa panya hiyo dawa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ile inhibition au ile kuzuia hiyo protini kuungana na vitamin A, ule mchakato ni reversible kwa lugha ya Kiingereza, yani sio wa kudumu. Unaweza ukarudi kwenye hali ya kawaida endapo hiyo dawa itasitishwa kutumiwa. Na kwa panya ilionyesha kwamba ni ndani ya wiki 4 mpaka 6 ya kuacha kutumia hiyo dawa, basi kile kiasi cha mbegu na wanaume unarudi pale pale kama kawaida. Na tunasema ni virility kwa ujumla kwa sababu hii homoni ya testosterone inahusika pia na tabia nyingine za kiume ambazo tunategemea mwanaume awe nazo. Kwa hivyo sio kwamba hii dawa kama italeta mafanikio kwa wanadamu basi inamaanisha sio ukiitumia ndo unakuwa tasa moja kwa moja. Hapana, ukiacha kuitumia maana yake unaweza ukaendelea kuzalisha mbegu kama kawaida. Kwa hivyo baadaye mwaka huu majaribio yataanza kwa binadamu, au kwa Kiingereza wanasema human clinical trials. Na ni muhimu sana kutaja hapa kwa sababu hii hatua ambayo hii dawa imefikia ni kwa wanyama, kwa maana ya hawa panya, na imeonyesha effectiveness ya 99%. Kwa hiyo baada ya hapa sasa kinachofanyika ni kwamba hawa wanasayansi baadaye mwaka huu wataanza majaribio kwa binadamu. Na haya binadamu pia hizi clinical trials zinakuwa na stages kadhaa. Inaweza ikatuchukua hata mwaka tena au miaka miwili mbele, kulingana tu na zile algorithm ambazo zitakuwa zinasimamia huu utafiti. Kwa hivyo tunasema wanaume sio kwamba hii dawa tayari ipo kwa ajili ya matumizi, hapana, ni kwa hatua tu za wanyama zimeshafuzu na imeonyesha ufanisi wa 99%. Kwa hivyo tunasubiri watakavyoingia kwenye utafiti kwa binadamu na ikaonyesha pia inafanya kazi kwa asilimia hizo au kwa asilimia ambazo zinakubalika kimataifa na kitaalamu, basi inaweza ikaingia sokoni na wanaume pia wakaanza kutumia vidonge hivi. Lakini ni muhimu kutaja kwamba dawa nyingine kadhaa zilishapita hata hii hatua. Kuna dawa nyingine kadhaa ambazo tayari ziko kwenye hatua ya majaribio kwa binadamu. Yaani ukiachana hii ambayo tumeitaja leo na ambayo imekuwa ikizungumzwa sana wiki chache zilizopita, tayari kuna dawa nyingine kadhaa, sio moja, zipo kadhaa ambazo zilishapita hii hatua, tayari zipo kwenye majaribio kwa binadamu, na kazi yake ni hiyo hiyo, kutumika kwa ajili ya kupanga uzazi kwa wanaume. Na mojawapo kuna nyingine ni vidonge, nyingine ni ya kupaka. Mojawapo ya dawa hizi ipo ya kupaka mabegani ambayo iko kwenye hatua ya utafiti kwa binadamu. Unapaka kwenye mabega kila siku, lakini kwa ajili ya kupanga uzazi kwa wanaume, lakini bado ipo kwenye majaribio, ila iko stage ya juu zaidi ambayo ni kwa yenyewe ilishaingia kwenye majaribio kwa binadamu.
Kwa hivyo wanaume tujiandae na maybe ikithibitika kwamba hizi dawa zinaweza zikatoka, basi hata ile habari ya kusingiziwa watoto na nini inaweza kidogo ikapungua. Tafadhali ndugu mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe hapo chini, click tu hicho kidude kilichoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kulike, unaweza kutuwekea comment yako, na vile vile unaweza kushare na marafiki makala hii ili nao wapate kujifunza mambo haya ambayo tumeyaeleza kwenye makala yetu hii. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, na kutakia wakati mwema.